Hi guys, thank you so much for joining. Thank you so much for your love and your support. I really appreciate the returning subscriber. Thank you so much guys, I love you. The new subscribers, thank you so much for joining. So guys, you guys, I hope mmeona story ya Lynne na Erick Omondi. I hope mmeona kila kitu venye imeenda, venye ambako wamekosana. I hope mmeona venye Lynne ameandika kwa nini yake. So kwa mwenye hajaona, nataka niende nataka I'm going to read some of the I'm going to read that post and I'm going to read some of the comments, reaction of fans, their fans. Yeah, so I'm going to read one by one, so like 4 to 5 comments. Just you see guys the reaction. Yeah, so first the post was like this. I have made the decision to end my relationship with Erick Omondi. It wasn't easy, but it is what's the best for my peace, growth, and the future I envision for myself and my daughter. Yes to new beginning, new beginnings always. So hivi ndio ameandika. Huyu ni Lynne ndio ameandika hivi. So I'm going to read guys comments za watu. Sitaki kuongea sana leo juu nimeboeka. Nimeboeka sana. Break up, wewe anasema break up in the wrong state house. Akaweka emoji za kulia. Utapata Erick Omondi hajajua, anafanya tu advert zake. By the way, unaweza jua, unaweza pata hata ajui. Alafu soko ya sahi iko na baby mamas wengi, sisi comrades hatuna bahati. Okoa ndoa na this we have to jameni. Sisi kwa sisi, wao kwa wao. Hizo guys, hizo ni comment za watu. Kijana wetu Jim anaanza lini? Hizi guys ni comment za watu. Pesa ikiisha wasichana huenda mbio sana. Oh no, watu wanaandika oh no. Most ni watu wameweka hizo emoji za kulia, alafu most watu wameweka hizo heart za kukua heartbreak. Kwa sababu watu walikuwa wanawapenda sana na watu wengi I'm very sure kutarajia kama Erick Omondi na Lynne wanaweza achana hivyo, kwa sababu walikuwa wanapendana. Hata guys mmeona juzi walikuwa wameenda Dubai, wakasherehekea huko birthday ya Lynne. So ni like 4 days ago walikuwa wameenda nini birthday ya Lynne. So nashangaa tena leo wakuja wamekosana. Aki mimi birthday imeniuma. Now he can be a very good president of Kenya. Mbona watu wakienda Dubai wanarudi kuachana? Ai, team sisi kwa sisi tukutane nyuma ya tent to save hii ndoa. Team sisi kwa sisi tukutane nyuma ya tent. I'll never recover from this news. Hey, hizo ni maneno ya watu guys. No, Eric na Erick Omondi anasemaje akituma emoji za kulia na mahali watu guys, most of comments ni emoji za kulia na heartbreak, emoji za kulia na heartbreaks. So mi pia kuna venye nimebondeka kidogo kiroho juu sasa huyu anasema I hate hii kitu inaitwa love. Ati I hate hii kitu inaitwa love. Aki watu outbreak ya breakups tu,
So guys, ameandika hivi: I have made the decision to end my relationship with Erick Omondi.
kwani what happened when couple get their first kid?
It wasn't easy, but it is what's best for me, for my peace, growth and the future I envision for myself and my daughter.
Akiwa wako na mtoto mmoja. Utapata Eric Omondi amewaambia wa advertise breakup akakubali.
Here's to the new beginning.
Aki watu mkiona tu tunaweza oga, tuoge turudi soko.
Hey, hivyo tu peke yake, imagine. Na relationship ika end up.
Hizo ni baadhi ya comment, but why are ladies so selfish whenever they break up with a man?
Tena they have imechunguza mpaka wame unfollow each other. We sasa kuna hii nini hapa, kuna hii inasema nasomea reaction za watu.
These are the words for self growth and peace.
Utapata Eric hata hajui, anafanya tu advert zake.
Who said in marriage you can't grow with your partner and find peace?
Oh yeah. Okoa ndoa na
Woman.
sisi kwa sisi, wao kwa wao.
We haven't even recovered from YY and Maria and King Kaka Nana.
Aki si nini mingi ni za kulia. Ni pesa ikiisha wasichana huenda mbio sana.
Oh no, rotted for this one.
Hey, watu wanalia Eric Omondi wameachana na mtu wake.
Aki nataka aki guys ni sad.
Wholeheartedly, I hate breakup.
Mi aki niko na feel vibaya tu.
Aki wait for begin take a Dubai for her birthday.
Na record hii video lakini na feel tu vibaya tu. Those celebrity why always have after having firstborn though.
Wait, after being taken to Dubai for her birthday.
Now he can be a very good president of Kenya.
Yes, guys, nimeambiwa alikuwa amepelekwa Dubai juzi like 4 days ago.
Hey, mbona watu wakienda Dubai wanarudi wanaachana?
Wamerudi wameachana. Ati bado Eric Omondi anafanyanga advertisement hajaona.
By the way, guys, nimwambia walikuwa wameenda Dubai juzi. Wameenda Dubai wamekaa huko like 4 days ama sijui ni 5 days.
Pain everywhere, just pain.
So wamerudi tu hivi wameachana.
No one has ever liked my comment.
Ai, team sisi kwa sisi tukutane nyuma ya tent.
Huko nataka comment yake like wabariki watu.
Team sisi kwa sisi, I'll never recover from
Amechoka. I'm sure hajai.
maneno. Ati aeke team number, team sisi kwa sisi.
Lynn anatafuta relevance after kuambiwa amekonda sana.
Sasa hao ni watu wa kumchangia na Eric Omondi na kila mahali game.
Eric naye anasemaje?
What do they aki we guys, aki Omondi we Omondi,
Nimewaona hata sijai jiona pamoja.
you will never please a woman.
Aki guys, aki hakuna kitu mbaya kama I have made the decision.
The respect I have for Eric Omondi can't allow me to see this and just assume everything is normal.
So comments mingi hapa ni za kulia. Emoji elevate a woman and she will show you exactly why she doesn't need you anymore.
Hii ikuwe tu clout yawa. By the way, hata mimi natamani ikuwe tu ni clout, isikuwe ni serious. Juu kama ni kitu serious, we hata mimi itaniuma.
Siku zote wanakuanga hivyo.
Aki wewe ni mbaya,
We are learning.
maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini.
We are learning. Get pregnant you all. Na wanaume ni nani?
Ai, mtoto 22 years hamwezi fikishana naye mahali
We are learning the worst thing a woman could ever do ni kupata mimba.
at that age hawatoshekangi kupumua miguu, they still need to explore some for.
Ile suitcase kubwa nani ataenda nayo?
So we were expecting this, not surprise.
Kwani hiyo dust ya Dubai ilikuwa mingi aje?
Aki watu, I hate hii kitu inaitwa love.
Watu wengi maswali mingi ni za kuuliza, kwani Dubai, kwani ni nini ilitendeka Dubai?
We mwingine amesema I don't want love.
Because wametoka tu Dubai juzi, hata hawajakaa. Alafu wamekuja wameachana.
Waki watu, Eric has always stood with Kenyans.
So sisi kwa sisi tukuje tukurudishie kwa Eric kwa Eric wetu.
Nataka tusimame na yeye apate dem mwingine.
Huwezi enda hivyo.
Aki watu, outbreak ya breakups tu kwa what happened in Dubai.
Kwanza unaenda wapi? Huyu sasa ni team sisi kwa sisi. Team sisi kwa sisi ni hiyo Eric Omondi anasemanga tena tunashikana mikono sisi kwa sisi tunasapotiana.
Watu wengi wanauliza ni nini ilitendeka Dubai, kwa sababu walikuwa wameenda tu hivi Dubai ndio wamerudi hivi na wakawachana. So wa guys, aki mimi nasikia niko vibaya, sijapenda.
Just seen them in a few minutes ago together.
Nikiona tu mtu naweza look, unaweza taka mkisi.
Sisi kwa sisi tume advice kwa hii namba.
Kuna mtu anamuuliza, but why are ladies so selfish whenever they break up with a man?
Ati tumeni sisi kwa sisi, sisi kwa sisi tumeni till number to break up with king of comedy.
These are the words
Aki watu wanalia, oh no.
for self growth and peace.
Mchezo utuoni
Who said in marriage you can't grow with your partner and find peace?
aki si poa. Some of them are Eric Omondi akiulizwa.
Why we haven't even recover from YY Maria and King Kaka.
Break up after vacation is wild. By the way, si uongo. Break up after vacation aki. Sema kimeumana.
Uya, sijui mwende ma celebrity kwani mnaona ni kwa ndoa after watoto guys.
Girl on a mission. Unipe huyu Eric sasa.
Mnaona kwa ndoa kunatoka after watoto.
I wonder why they find it necessary to announce.
Oh no, rooted for these ones who
Eric naye
oh yeah.
sasa hebu imagine yaani wanachana tu hivi tunaanza kuona.
So guys, hayo ndio yaliyojiri kwa sasa. Hiyo ndo nini zenye zimetokelezea.
Sijui kama ni the baddest news ever received today.
Tuendelee kuombea, tuombeeni guys warudiane.
I will never recover.
Jue si kurahisi.
So guys, hizo ndio baadhi ya comments za watu.
Mimi napenda sana Eric Omondi, napenda sana hata huyu Lynn.
I hope mmesikia venye watu wanaongea, venye watu wana complain, wengine wanalia.
Warudiane tu, tuombeeni tu warudiane. Kurudiana ndio kitu ya maana.
Tuwaombe na mimi najua Mungu atafanya kitu guys.
Mani aje, si ndio?
Blessings.